Ni kazi ngumu, usifikirie kutoa mapepo ni kazi rahisi. Hapa nikikuja nikitoa hii trouser vizuri nikuje kwa goti utaona nina alama. Alama. Kwa sababu kule kwetu tulikuwa tunatoa mapepo na hakuna tiles kama hii. Hakuna, hakujakorogewa, ni kwa mara. Na ule mnaombea anajivuta, lazima muende na yeye vile anaenda. So na uwezi asimama sababu yeye ako chini. So lazima muende hivi. So mnaenda tu. Mnaenda tu, ukienda kufika pande ile umechora na damu. Kuna alama ziko hapa. So na kwa sababu wakati ulikuwa wakati huo na hakukuwa na knowledge of the word of God that you can be set free by the word of God. Tulijua in Jesus name. Toka. Ng'oa. Kile ambao ulipandwa, ng'oa, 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 ng'oa. Tukang'oa. Sasa imepandwa tena. Sasa unajiuliza sasa, what happened? Na vile uling'oa, unang'oa, unang'oa, unasema nimeng'oa, nimeng'oa, nimetoa mchanga, nimekausha. Ukikuja midweek iko kama ilimwagiliwa maji. Father Lord, we thank you. Know the truth, the Bible says, know the truth and the truth will do what? Will set you free. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. You shall know the truth, and the truth will set you free. Because even when they were in the desert, wherever they were, they needed no one to lay hands on them. They needed nothing, but they needed the presence of God. And that's why the servant of God, Moses, said, if your presence will not go with us, we shall not go. We only need the presence of God, Church of God. When we have the presence of God, all is well. In the mighty name of the Lord Jesus, let us have the knowledge of God. Let us have the know-how of God. The Bible teaches in the book of Hosea 6, as we have been taught by our brother, that my people perish because of the lack of knowledge. That knowledge is not about the intellectual, it's about the spiritual. It's about knowing your God, knowing your Creator. May you know your God. And the Bible says, those who know their God, they shall do exploit. It's not about any other exploit. It's the things that you know about God. You shall serve Him. You shall respect Him. You shall be together with Him. You shall be able to give whatever you desire, because you know Him. You shall do exploit in the midst of many. In the name of Jesus. Father, we give you praise. We give you honor. We give you adoration. Hallelujah. Oh, yes, Lord, worship the Lord, Church of God. Let's seek to know God. Because who knows their God, they shall experience exploits. The exploits in all ways of their lives. You don't need any other prophet just to say, it is well with you. You can say it because you believe in God. You can say it to yourself. Some of us, we don't even love ourselves. Some of us, we don't even love what the Lord is doing with us. Some of us are almost planning to commit suicide or even to take your life because of what you are going through. But when you have the knowledge of God, you know, knowledge, life belongs to God. It's given of God. And you are not supposed to do anything that can take your life, because it's the Lord who gives the life. But you have the knowledge of God, you go through some issues of life, and you feel like you can commit suicide. You feel like you can take your life. May you have the full knowledge of God. May we have an understanding of God that we can be able to live longer in the mighty name of the Lord Jesus. And we enjoy the exploit. Oh yes, in the name of Jesus. Oh Lord Jesus. Yeah, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Jesus.
To walk together unless they agree. Do you really love Jesus? Do Jesus knows you? How sometimes you face difficulties to introduce friends whom you don't know each other well. But how easy it is to introduce a friend you know. Why does it? And that's why sometimes it's so difficult for us to introduce Jesus, who is our friend we claim. But because we don't know him well, but today we can change the narrative by knowing Jesus well in our heart, by understanding him. When we are friends whom we understand well, and we know each other well, we are so very careful not to offend one another. Jesus will never offend you. But there are many times we offend the help of the Holy Spirit of God, claiming we are friends or we know each other. Is it true in our heart? Is your heart sincere? Je, moyo wako una weupe huo? Una wazi huo? Na hii wimbo inasema jina la jina lipendalo jina. Tunapomalizia, sababu kama unayempenda hata jina lake unalipenda. Yesu jina lipendalo. Kwa nini unaaibika kumutangaza kwa biashara yako? Mahali ambapo watu wa Mungu wanakusanyika, kwa nini tuaibike kumtangaza? Twende kwa Yesu jina lipendalo. Kwa Yesu nimpendaye. Yes, Lord Jesus. Father. Jesus. Yes, Lord Jesus. Jesus.
Tunaliheshimu na kulitukuza jina lako teule takatifu. Asante Bwana kwa neno la ujumbe huo umefika kwetu, kukujua na kukutambua zaidi. Bwana, tuomba ni ombi letu tukujue zaidi na zaidi, ili Bwana wa mbingu yanayotukumba katika ulimwengu huu kwa kutokukujua Bwana ikatoweke na ikatuondokee Bwana wa mbinguni, na tukawe Bwana tu heri na tumefunguliwa na wewe. Jina lako liheshimike na liinuliwe kwa kila mmoja wetu ameketi Bwana na kusikiza ujumbe huo wa kufunguliwa, kwamba Bwana wa mbingu si tendo la mwanadamu, ni tendo lako Bwana wa mbingu, na linakuja tu Bwana kwa kukujua na kukutambua zaidi na kukufahamu wewe Bwana. Nakushukuru na kuinua na kuheshimu Mungu wetu mchana huu. Heshimika daima na uinuliwe kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, tuomba na kushukuru. Amen and amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Hallelujah. Amen and amen. Amen and amen. May the Lord bless you and keep you. May the Lord shine his face upon you. May the Lord be gracious upon you and give us peace. Amen and amen. Turn to your neighbor and wish him all the grace of God. And now may the grace.